This is illegal work.
Equalizer.
Ah.
Baby nenda kaoge.
Subiri nusu saa, subiri nusu saa, subiri nusu saa.
Eh? Chakula vipi? Sawa, tusubiri nusu saa.
Yo, pindi langu pendwa linaruka mida hii, stori za wasanii na habari za kijamii. Ha, si unajuaga niko busy, saa itakuwaje nsipocheki show busy. Twende za mjini show busy, burudani manini nini show busy. Fulani kasemaje show busy, sasa nakosaje hivi hivi? Subiri nusu saa, subiri nusu saa, subiri nusu saa.
Show, show, show busy. Show, show, show busy. Show, show, show busy. Show, show, show busy. Kipindi Jumatatu tu Ijumaa. Pata bali zote za mastaa. Muda ni saa 1 na ni saa. Show.
Bana, Showbiz leo imedondokea mbande. Mambo ni mengi sana na of course naamini pia unatamani kuyafahamu mengi. Huku bwana niko kwa Madam Chioma, Tajiri Chioma. Wengi mmekuwa mkimuona kwenye mitandao ya kijamii, mama kwa kutunza bwana si mchezo. Lakini hapa kati bwana alitrendi sana wakati akiwa anatunza kwa kutumia mashine ya kuhesabia hela. Tumefika mjengoni kwake kwa ajili ya kuyajua mengi, na naamini wengi walikuwa wanatamani pia kumuona Chioma akiwa nyumbani kwake inakuwaje. Hapa ambapo nazungumza tamu hapa ndiko mtaani kwake. Mimi naitwa Sare Classic Ahmed Uwezo Beza kamera, awe pale ndo mjengo wake. Tuingie ndani tukapiga naye story. Hakuna mtu. Hodi! Hodi! Madam Chioma tajiri. Nimekuja ndio. Siku nilikuwa naisubiri kwa hamu sana. Mpaka sasa hivi ndio nishaamini kweli nimefika. Ajua ni kali na ndio maisha yetu Dar es Salaam. Nisije nikavunja kweli nikafukuzwa kabla sijapata.
Jua kali.
Jua kali. Madam Chioma. Yaani nimefurahi kuja. Siamini kama nimekuona.
Najua hili.
Jua lote hili. Vipi?
Poa mama.
Uko poa?
Poa.
Madam Chioma.
Au tuimbe kidogo.
Tuimbe nyimbo ipi?
Na kibanda changu ghorofa mnazo nyie.
Subiri kwanza. Subiri wakati unaniimbia. Wakati unaimba mimi naangalia. Ngoja nikuwekee vizuri, vizuri. Hebu niimbie kwanza.
Sina sauti.
Hivyo hivyo, anzia vipi?
Na kibanda changu ghorofa mnazo nyie. Na kula changu siwaombi msinizulie.
Hapo umekosa mabandiko tu nikabandikwa. Chioma anaishi jamani. Ngoja niku He. Inasomekaje? V8. Hii mia ngapi?
Ah, hela mbuzi kwa matajiri waliozoea kushika hela. Achana nayo tuondoke.
Kama mia ngapi?
Achana nayo.
Nyinyi. Hebu kwanza uwezo njoo.
Bana, twende bana Salehe. Wewe mbona uko hivyo Salehe?
Madam Chioma. Ili tulizinduliwa na photoshoot hili. Nalikumbuka.
Karibu kibandani.
Kibandani? Subiri kwanza kabla ya kwenda ndani. Huku tunaelekea wapi?
Tunazurura tu, si wanakuzurura.
Huku hapa wapi?
Hapa. Huku ndani kwangu.
Yaani leo naomba niswali hata rakaa mbili. Mungu Baba, asante.
Tena mswala huko.
Leo nimeruhusiwa kuja ndani ya miezi 7, naomba kuja kwenye hii nyumba. Mungu Baba, asante. Sina la kusema.
Starehe
Naomba inanukia hii jamani. Hapa.
pa kufulia hapa, nafua
Unafurahi anafana.
wadada hapa wanaanika hivi.
Akonya macho hapa ni nyingi sana weekend.
Ah,
Jamani. Hapa unafanyaga nini? Eti.
napigaga umbea na wasichana wangu wa kazi.
Na vinywaji vile vile vitatu. Kumbe unafanya mazoezi?
Aka zamani zamani mpaka iwashwe ndani.
Sasa umeweka nini? Lakini nafanya kazi.
Inafanya kazi
Madam Chioma.
heo
Wewe unaishi bwana.
kibandani.
Watu unajua akili za watu wewe wanasemaje? Watu wanaopenda kutunzana wanaishi sehemu mbaya. Yaani watu wengi wanaamini hivyo kwamba watu wanaabudu kutunza. Alafu baadaye huaga mna maneno yenu mnasema eti mimi bora nilale chini lakini nirudishe mtunzo.
Wanasema punda afe.
Mzigo ufike. Hii ni gari ni kali sana. Hivi hapa sema mimi ningekuwa naishi mundani kila siku ningekuwa nafanya birthday.
Kwa ajili ya nini?
Naita marafiki zangu.
Ili
Sioni ndani kulivyokaa vizuri hivi.
ale
Kwa siku ambayo uko nyumbani umeamua kutoka nje unapenda kukaa
hapa
hapa.
ndo napapenda. Usiku pana upepo.
Jamani, kumetulia. Kumetulia.
Sipolini
Polini wapi upepo wake? Hapo una miaka mingapi unaishi?
muda
Miaka 5 nafika. 6.
5 naenda 6.
Kabla hapo ulikuwa unaishi wapi?
Nilikuwa naishi hapa maeneo haya pale mbele.
Nyumba yako nyingine.
Yes.
Kuona nyumba ngapi?
Ah, Salehe. Husda.
Husda. Hamna, si tushatia ubani.
Oe.
Hichi kimlango kidogo cha kwenda wapi?
Story.
Store ya kuhifadhia vitu.
Makorokoro yale ya kumwagilia.
Jamani, ndo tunaingia sebleni.
Karibu.
Jamani, jamani, jamani.
Sasa kwa nini?
Sivue tena. Mashallah. Mashallah.
Karibu ukae hapa uniambie kilichokuleta Salehe, najua kali.
Mimi jua kali wakati mzigo ule pale 16 unatema.
Niambie msikini.
Kako pazuri. Watoto hawachafui hizi rangi za makochi.
Ana huruka hiyo.
Madam Chioma, hebu kwanza njoo. Ili nikikaa nimetulia. Njoo kwanza.
Unitembeze.
Wewe Muhindi Mwarabu?
Wala kwa nini?
Yaani kabila yako ni Muhindi Mwarabu? Asili yako ni nini?
Sio Mwinda wala sio Mwarabu.
Ni kabila gani? Kama sio Hindi Uarabu, Umanga, yani unacheza umo. Yaani kuna sehemu unacheza, yani kuna sehemu hapo upo.
Kondoa.
Kondondo unakuaga hivi mashombe shombe. Kumbe.
Na mix. Alafu utamini mimi nimemix na Umasai.
Ngoja kwanza. Una Umasai ndani? He, mbona Mmasai wewe Mwarabu?
Nimechangamka.
Sawa. Una kikaunta chako hichi cha kishikaji.
Shakishikaji.
Wageni kama sisi tukiamua kutulia tunafanya mambo yetu. Njoo, nani anatupigia simu kutuharibia shughuli sasa hivi?
Wadau.
Wadau mbalimbali, wananchi. Hapa ni kwa ajili ya wageni.
Mimi sio mnywaji.
Ngoja ni kikaunta fulani hivi wageni wakifika. Hivi hizi sofa seti zako hizi kama shilingi ngapi?
13,800,000
Wapi umenunua hiyo?
kwa saloni.
Hii meza
GSM.
milioni ngapi?
Nilishopu vitu vingi mpaka niangalie risiti.
Uko sawa. Wewe ilitaka kujua umeliona lakini? Amediwezo. Ta umeliona? Hii design ya pale kwenye TV ashindwa maneno yote yameisha. Yaani mimi nataka unitembeze Taratibu, yani leo situmii nguvu. Yani taratibu. Wananchi waone leo niko kwa Madam Chioma. Jamani, ombi lenu nimelisikiliza, nimekuja kwa madam. Nipeleke hivi madam kwanza. Tukitulia nimetulia, sitaki nikusumbue. Hapa wenyewe panajieleza ni sehemu ya kufanya nini. Lakini huaga kuna utofauti, ni kuna meza ya aina gani hapa? Ndio utofauti na wengine. Hii milioni ngapi?
6.
6. Na viti vya watu 6. Yaani kila mtu mmoja anakula mlio hapo. Pale najua tunasivia sehemu ya kuweka pale. Ha? Hapa unafuga fuga nani wenyewe?
Kwa kuna samaki wamekufa kufa, kwa hiyo nilikuwa nasubiri wafe wote ili wasije
Unasubiri wape wote ili
nianze upya.
nipeleke wapi unanipeleka? Huku, nipeleke huku.
Unataka kwenda jikoni?
Leo kote leo.
Salehe,
Leo kote. Wananchi mbona kama kuna counter
unanizalilisha. Wapi?
hapa? Kwa hapa kama mtu anachelewa kwenda kula kwenye meza ndo anakula hapa.
Utakapojisikia popote.
Unajua
Unapiga stori na mpishi.
majiko kama haya tumezoea kuyaona kwenye nanilii tu. Tumezoea kuona kwenye TV, kwenye movie, ma apartment. Wenzangu na mimi tunaoishi huko vitu kama hivi hatuvipati hivi. Hii ni friji.
Sawa.
Yaani design ulivyoweka kwanza unaweza usishtuke. Ukifika hapa ndo unaliona. Madam, nitembeze. Wala nimesha kwanza nitambulishe kwa ufupi tu jikoni kwako.
Nikupeleke wapi sasa?
Hivi unaingia jikoni unapika?
Napika.
Ukiingia jikoni waga unapenda kupika nini?
Chakula chochote napika kasoro ugali.
Kwa nini kasoro ugali?
Ugali labda nipike watu wawili.
Kwa nini?
Watu wengi siwezi.
Chakula gani mtu akikuamsha tu usingizini unapika?
Chapati.
Hizo ni noma hizo. Sio basi huku. Tembea vizuri, vizuri.
Sasa utaenda wapi rafiki yangu? Tumemaliza.
Tumemaliza?
Tukakae pale tupige story.
Bado hatujamaliza. Kwani unaishi na nani hapa?
Niko na wasichana wangu tu.
Wako wapi?
Nyie mko wapi?
Wako wapi?
Lupina.
Rupina, njoo. Rupina. Yuko Rupina peke yake? Na nani mwingine?
Wapo.
Wako wangapi?
Na wasichana wa kazi wanne.
Wasichana kazi wanne. Wanakiwa.
Viki kwa? Viki.
Huyu Rupina.
Huyu Lupina na miaka naye 6.
Ehe, huyu
Anaitwa Rehema na miaka naye 4.
ana miaka mingapi? 4. Sema Rehema anaonekana kachangamka. Mwingine yuko wapi? Watatu ni nini?
Viki yuko wapi?
Viki. Viki. Mwingine yuko wapi? Viki njoo hapa.
Nimemtuma
Anaitwa nani huyu?
Mama Joji, nimezoea kumuita, ni dada yangu naye huyo na miaka naye 5.
Huyu miaka mingapi?
Huu miwili.
Huyu mpya anaonekana kabisa. Huyu mtoto 2000 kabisa unaona. Sasa ukiachana na dada, kwani unakaa na watoto wako wangapi?
Na mtoto wangu mmoja na mtoto wa dada yangu mmoja.
Na mume wako? No comment yo. Sasa madam, mbona nyumba ni kubwa lakini ndani hamna watu wengi wa kusema kwamba ndo wadada wanne wote. Au kila mmoja ana kazi yake ya kufanya? Au huyu bwana yeye kazi yake ni kupika chai tu. Kazi yao umewagaia vipi mpaka akawa viwili?
Unajua kuna vitoto hivi? Hapa kila mtu ana mtoto wake. Mimi sina hata mtoto.
Kwa kila mtu na mtoto wake. Watoto wako wanaitwa nani na nani?
Kuna Shoni na Chioma, mtoto wa, yani mtoto wa mtoto wa dadangu.
Chioma na Shon. Kwa hiyo Chioma kwake nani hapa?
Chioma kwake.
Huyo. Shon
Shoni wa kwake huyu, maana toka sijaolewa nikaja nikaolewa mpaka nikapata na mimba mpaka.
yupo naye. Kwa hiyo kazi yao wao ni mtoto tukaamka kala.
Na mambo mengine wanafanya.
Haya, huyo hapo rafiki yangu.
Kuna dada ambaye nimemtuma kazi yake kunifulia.
Kufua tu yeye. Afanye kingine chochote.
Anafanya na zingine.
Akimaliza kufua analala au?
Anafanya na zingine.
Na zingine.
Huyo ana watoto, kwa nimempangia nyumba iko hapo mbele.
Yaani dada amempangia.
Ana watoto wanne. Kwa hiyo ibidi nimpangie.
Tajiri Chioma ni dada amempangia.
Ana vitoto, kwa hiyo yani lazima akae kidogo.
Akae na watoto wake apate na familia yake. Okay.
Na huyu yeye anafanya nini?
Tunapika.
Mnapika. Kwa hao kupika hawapiki, hao wanasaidia kumenya menya nyanya.
Wanapika, kazi wanafanya.
Eh.
Wanafanya.
Kuna siku
Wao ni kama ni watu wangu ambao nimekaa nao miaka mingi wananivumilia.
yani kama watoto wako yani. Kiukweli yani kama watoto wako.
Wanabeba au jamani mnasemaje shoga zangu? Madhaifu yangu mnayabeba.
Hivi mama yenu mnamuona kina anavyotunzanaga kule. Nyinyi mnasikiaje pambe?
Wananipost au wananicomment balaa.
Kumbe wanatumia hadi Instagram.
Sio kwa nini usitumie jamani?
He, mnatumia simu gani?
Smart.
Smartphone. Nyote watatu. He.
Wote wanne.
Wote wanne. Hujawahi kuwachukua kwenye shughuli kidogo nje leo mchangamke kidogo muone mambo yanavyokuwa.
Actually kama kuna shughuli za mtaani wakialika ili na wao wapate vile vionjo wanavyovipata mama yao, na wanunulia sare wanaenda.
He. Kuna siku nilisikia nasikia kuna muda ni waga wote wanne wanavaa sare akiwa wanafanya kazi zao ndani. Kweli? So,
Wanavaa.
Kwa hiyo huwaga ni kuona wageni maalum ama inakuwaje?
Hamna wenyewe wanavaa.
Jamani, watoto Madam Chioma. Endeleeni na kazi zenu.
Umeona?
Naomba na dada wanne akija nishtulie.
Kuna wadada wavumilivu, umeona? Unaweza ukakaa naye miaka 6, unaweza ukakaa naye miaka 5, the way unavyowatreat.
Wavumilivu eh? Kweli miaka 6 si mchezo kabisa.
Mimi mwenzako wa starehe nakaa nao nakula nao.
Wapiga nao story yani kama marafiki. Yani sio kama ni marafiki zako.
Yaani sikiliza utaratibu wangu starehe. Wewe ukija kwangu, mimi nakaa na wasichana wangu nakula nao.
Ndio.
Sawa, umenielewa? Mimi naweka bakuli hapo la nyama. Kama bakuli la kuku hapo kutakuwa kuna twashu nini vile mnaita? Vipapatio vipo, mapaja yapo, shingo zipo.
Vipapatio, vishingo shingo, mapaja.
Sasa my friend, nikusaidie tu. Kama hutokuwa shapu mgeni, dada akichukua paja hainihusu.
Yaani sio kwamba kwa sababu ndio dada asile paja.
Yaani wewe ni mgeni ndio ule paja, alafu dadangu wale sijui shingo. Yaani wewe tu shapu wako. Ukishashughulika haraka ukachukua paja, dada akaangukia shingo, shapu wako wewe.
Ukiwa ipaja.
Siwezi kumnyanyasa mtu ninaishi naye kwa mpita njia. Kwa hata leo kama wamepika, changamka ndugu yangu, yatakukuta.
Afadhali umenipa taarifa mapema.
Hata tumepeana.
Nisije nikajua tena dada yeye hali vya mgeni.
Mimi mwenyewe sometimes naondoka, dada lala chumbani kwangu.
Naona hapa nakuta viandazi tu vimebaki vya chai ya asubuhi hivi. Kama kawaida.
Hapo vinawekwa kitafunio, kila mtu anachukua anachotaka anakula.
Ningewahi kumbe ningeanzia chai leo. Mashallah. Kwenye ili friji ya special kwa ukute pale friji limewekwa kwa ajili ya juisi tu.
Unataka kufungua?
Nifungulie nione.
Hapana.
Au nifungulie.
Asifungua.
Au baadaye.
Salehe.
Alipeleke huko wapi?
Wapi? Wapi unaenda?
Viandazi fulani vya kichokozi.
Salehe.
Alipeleka wapi?
Wewe unataka nini?
Mimi leo nataka hadi nyumba nzima leo. Hapa kwanza, hapa ni urembo tu. Okay.
Sio wanawake tunahangaika.
Umepaona lakini muoneshe wananchi. Muoneshe wananchi.
Huku ni public.
Huko ni public. Jamani, mbona hapa kubwa?
Wala sio pakubwa.
Nijua hapa pameishia pale. Hiyo ni wageni wote hao.
Ukija.
Hiyo ni public jamani. Mgeni umemaliza huko kipapatiro kimekushinda ndio huko. Hii ni nini?
Security.
Ah, zile waya za usalama huko nje. Okay. Huku chumbani kwa nani?
Huku sasa. Huku kwa mashoga zangu hapo.
Kwa madada wale. Jamani, huku chumbani kwa dada si kama kwangu ninapoishi kabisa.
Salehe.
Haki ya Mungu.
Au
Basi mimi nilijua ndo nimeingia chumbani kwako.
kwa madada zangu huku.
Kwa madada wote wanalala huko.
Wanalala, yule mmoja si nimekwambia nimempangia.
Ah, mmoja umempangia, watatu ndo wanalala huko.
Wanalala zao hapa. Fresh kabisa.
Umwekea hadi nanili mziki.
Muziki. Wanasikiza taarabu wakijisikia.
Na unapenda taarabu eh? Watafanyie mama anapenda taarabu.
Unafanyaje bosi ndo anapenda.
Kabati la madada. Jamani. Hichi ni chumba tu cha madada wa kazi.
Salehe.
Nyumba ina vyumba vingapi?
Nifunge mlango wa choo.
Udi unaonukia jamani.
Leo umenikamata.
Ni kwa kweli nimekuwa ulivyokuwa hutaki. Huku kwanza wapi kabla tujaenda huko?
Huku kwa vijana wangu.
Ah, huku kwa vijana.
Wameenda shule.
Ah.
Ukitaka kujua chumba cha vijana walioenda shule wakakamavu, washavunja kabati lao. Yaani kikwambia watundu ndo wao
Na KTV chao umewaekea.
na game zao ndo hizo hapo.
Hizi si ni PS ngapi? 5 4.
Wakirudi wanachukua viti vyao.
Naona hapa nadhani ndio wanajisomea hapa. Wakiamua kujisomea. Mimi mtu mzima sije nikapasua.
Kaa, no, kaa.
Nakaa
Yeah. Kwa hiyo wakirudi wanachukua viti wanapanga hapo wanacheza game.
anacheza game. Huku ni chumba cha watoto na hiki ni choo chao.
Na huko choo chao. Wamefunga.
Wamefunga. Jamani, watoto wamewekewa TV. Ukisikia Madam Chioma tajiri. Hapa watoto wanapaka paka mafuta hapa na wanaweka nguo. Madam Chioma, una hatari.
Ah, bwana Salehe.
Watoto mbona nataka kunizalilisha, lakini nilikuwa na mpango na mimi kutembea nyumbani kwangu, lakini kwa hali hii, Madam Chioma nataka niwaoneshe Watanzania kwangu, lakini nilivyokuja huku kwako, nilivyoona chumba cha wadada na cha watoto wako.
Kwa nini? Hivi afu lini tutakutembelea na wewe?
Sasa madam, tutaongea ilizulia kama nani, kama nimelipenda kapeti.
Uliona nyoya hilo ulivyotumbukia.
Nyoya. Yaani tutaongea kama wanafamilia.
Kuhusu lazuilia.
Linapendelea sebuleni kwangu.
Nimewekea hilo kwa sababu tumeona ilivyo strong. Kwa hiyo mtoto mwingine anaweza akabilingita akianguka hapo, yuko sehemu salama.
Kweli. Tutaongea hili. Kama linanifaa sebuleni kwangu hili.
He, Salehe, tumemaliza.
Bado pamoja. Ambapo wananchi pia najua wanataka wapo waone. Baada zile eka zako zile, ukimaliza kutunzana, ukimaliza kurusha. Hivi kwanza zile mbwembwe za kurusha roho zile ni mzuka pale pale unakuwa nazo ama ni huwaga unaangalia sehemu, yani ama huwa ni nini? Yani kwamba huwaga unacheza kama utaki. Yani unatuma salamu yani kama taratibu yani mchezo unahitaji hasira, tulia.
Kama mlengwa vimfikie vizuri.
Ehe.
Mimi naijua taarabu.
Vizuri tu. Lakini si tarabu sinambua watu wa Mombasa, wa Zanzibar ndio wanapenda mambo hayo.
Na mfumo wa taarabu nadhani hata wewe ukiangalia wanaoimba taarabu ushakuona wanapanda mpaka juu ya vitu wanataka kuanguka.
Hapana. Unatu kama mimi mwana hawa, yani kama hata mziki achezi anakupa tu ujumbe hivi.
Yaani hutakiwi hata mama wangu Khadija Kopa anavyocheza pamoja na yote, unamuona mama yule alivyochangamka. Alisha kumuona anaikaika sijui. No, mimi sipendagi kutoka na biti.
Okay.
Ushaelewa?
Haya, tutapiga story. Huku wapi huku?
Store.
Hebu twende tukaone michele ulivyoweka.
Salehe unataka wanichambe, unachukulia nini ndugu yangu?
Jamani, naogopa.
Unakaa wapi?
Nimeona kwa wadada nimeshtuka. Kwa mtoto nimetaka kuzimia. Jamani, chumbani kwa tajiri ndo tunaingia. Naruhusiwa kuingia, mara wananiambia, sasa unaingia tu nyumbani kwake bila taarifa.
Bismillah.
Wananiambiaga kwenye comment na waona.
Ndugu zangu, sinichambe.
Yaani wananichamba mimi eti naingia chumbani kwa watu bila taarifa.
Hata mimi si ndo naomba.
Yes. Yaani sijapaona lakini utanisoma kuchamba.
Msinichambe. Bado natafuta. Nifanyeje tu ndo interview kibanda changu jamani.
Kwenye kibanda chako.
Mliojipata astafiru muhimu jamani.
Tuondoke. Bismillah wala barakatullah. Fatiha, amen.
Bismillah. Mungu tie nguvu. Mungu tie nguvu.
Mungu wangu.
Mungu wangu, wananchi jamani. Wananchi jamani. Msinichambe. Salehe.
Wapi? Inatakiwa nini na umakini wa hali ya juu.
Kwani
Uwezo. Kitanda umekiora. Kwa ukimaliza kurusha na roho Kimaliza kucheza hapa unalala wapi?
Unalala wapi?
Sasa ndo maana naelewa.
Sawa, unatunzana.
Ndio, eh?
Unalala wapi?
Unalala wapi? Yaani wewe umekuja kunionesha ule mfano halisi wa kwamba huo msemo baada ya kumaliza kutunzana unalala wapi? Jamani?
Lala tu. Ah, feel free.
Feel free.
Feel free. Starehe.
Madam Chioma.
Aha.
Kwanza ni leo nataka ni yani wanaoniangalia leo wasikose kitu. Madam Chioma, hiki kitanda ndo ulinunua na vitu vyote ambavyo viko ndani. Milioni 20 na ngapi, 30 na ngapi, 40 na ngapi?
Starehe. Acha hiyo.
Niache. Lakini ulivyochukua hii ndo umechukua na hivi, umechukua na vile vyote.
Yes. Bila kusahau viko kwenye vinauzwa.
Unaviuza sasa hivi? Kwa nini?
Nimeagiza mzigo mwingine.
Hivi namna gani kwani? Madam Chioma, kwa kweli kamera ikizima kuna namna ya kuzungumza mimi na wewe.
Acha tu Salehe.
Najua hutauza vyote, kuna vingine utagawa. Kama dada kazi tu umempangia. Mimi kwa hapa muda gani unakaaga hapa?
Ah, yaani kusema za ukweli mara nyingi nikiamka asubuhi na mawazo yangu sina mtunzo.
Hivi unakosaga mtunzo?
Eh?
Unakosaga mtunzo?
Eh.
Kweli kabisa. Haiwezekani. Ishakufika mpaka leo shughuli imefika mtunzo una.
Ah, haijawahi, lakini si kama ikiwa inakaribia. Nakaa naanza kusema ee Mungu. Nakaa hapa. Natafakari.
Unatafakari, natoa wapi mtunzo? Sema linalokali ile zuri.
Natokea mlango gani mimi kimaisha? Nifanye nini mimi? Kwa hapa nikikaa zangu hivi. Unajua kitanda kina upumbavu. Nikiwaza hapo nitalala. Kwa hiyo nakaa hapa nikiweka hii. Mawazo.
Haya, hebu kwanza njoo. Harufu tuna hapa taratibu hapa.
Wapi?
Jamani, jamani, jamani. Mani hakuna perfume ya 25,000 hapa. Uwezo. Nimetembea nyumba lakini hapa kweli nimetembea leo. Perfume umeziona? Nisitaki watu wakose. Kimaliza hapo taratibu. Hapa miwani, perfume ya bei kubwa ni ipi kwanza kabla tujafika kwenye miwani? Perfume ya bei kubwa kuliko zote.
Hii hapa.
Shilingi ngapi?
600,000. Hii 600,000.
Kodi ya miezi 6 hiyo.
600,000.
Ya mwaka.
450,000.
Mtume, ada ya mtoto.
Hii gift ya Valentine kaletea mpenzi wangu.
Mpenzi wako mume wako.
Mpenzi wangu bwana. 450,000.
Hata nikisema niombe hapa leo naweza nisipewe, maana mwenyewe nasikia aibu. Vitu vya 400,000 wewe unaomba.
250,000. Hii ni gift imeishia.
Hiyo pia ni gift.
Naipenda kwa naitembeza taratibu. Aliyonipa hii gift inaisha. Madam inaisha.
Alete tena.
Hii imeishia. Naipenda ya kiume lakini naipenda ni 400,000.
Savage yenyewe. Dior.
Hizo perfume zangu. Hii nayo imeishia. Imebaki kidogo. Hii perfume ya nywele.
Nywele unakaga perfume?
Na hiki nilipewa zawadi kwa ajili ya shingoni hiki.
Hiyo ni perfume ya shingo tu. Hapo usiombe upishane na mamangu huyu kwenye shughuli jamani. Ananukia kiama.
Na zingine zimeisha, nipo kwenye mchakato.
Sawa.
Kama utanichangia. Zimeisha kibao rafiki.
Zimeisha. Tachangana nini mimi?
Sale mimi mama yako.
Hivi miwani yenye Bei ndogo kabisa, sitaki ya bei kubwa. Bei ndogo yao hapo ni shilingi ngapi na ni ipi?
Sasa hapa nashindwa kuelewa. Hey. Unajua ishu za miwani mtu utamtajia bei, lakini kuna zile feki zao. Kwa sasa mimi siwezi kukuelewa.
Kwa mtu anaweza akataja bei akamwambia hiyo sio, hiyo ni shilingi fulani tu.
Hii alinipa Sharobaro, rafiki yake Nana.
Sharobaro Insta. Shilingi ngapi? Au alikupa tu zawadi?
Alinipa zawadi kama mama yake.
Ndio. Yes.
Thank you Sharo.
Okay. Sharo anatoaga zawadi.
Hii hapa nilinunua 350,000.
Sasa hivi hapo perfume mwanamwani na crown.
Bana, hebu achana na hizi bei hizi glass.
Sawa. Tuachane na hicho kipengele.
Yaani nyingi nimenunua Woolworths.
Umenunua wapi?
Woolworths.
Hii picha ulipiga wapi mpaka umeiweka hapo itakuwa umeipenda sana. Ilikuwa mwaka gani na wapi?
Nilipiga kwa Shu, uone Shu saluni.
Ndio, yani ilikuwa unaenda kwenye shughuli gani hapo?
Ilikuwa shughuli yangu, kwani sio mwaka huu.
Shughuli yako lakini sio mwaka huu. Hivi kila mwaka unafanya shughuli?
Nakaa.
Unakaa mwaka huu vipi?
Mwaka huu hapana.
Mwakani kinanuka.
Sijajua. Nitaangalia.
TV ambayo nimeweka sebuleni kwako ndio iko chumbani kwa tajiri.
Ngoja nifanye hivyo sijui akasema mbovu.
Hachelewi pia mwananchi wa huko.
Hii hapa jamani nzima.
Sasa unapata hata muda kukaa kuangalia huko TV ni sebuleni kule ulipo.
Yes, napenda sana movie.
Kwa hiyo kumbe hizo movie unaziangalia ukiwa huku.
Nikikaa sebuleni nikiangalia, nikiona imeboreka inaishia, nakuja huku chumbani namalizia. Ndio.
Mani, kuna sehemu naiona hiyo. Hamjaiona lakini
Kaswali kwanza.
nitaswali baadaye, nitaunganisha wasri na zuri. Madam Chioma, kwenye kabati lako. Unajua mmoja kati ya maswali ambayo unajiuliza, zile nguo mnazovaa kwenye shughuli zile si waga hamrudiagi tena zile mkivaa.
Sifungui. Asirudi.
Ukishamaliza shughuli yako unazifanya nini?
Watu wanaomba huwa nawapa.
Kama mtu hajaomba,
Basi tena si ndo zinakaa.
zipo ambazo zimekaa.
Zipo kibao.
Wananchi wanaotuangalia nendeni DM muongee vizuri na tajiri. Huenda ikawa bahati. Hapo ndo kuna nguo. Tuoneshe kidogo. Kidogo tu. Sisi tunazijua, tumeziona. Ukiziposti, tuoneshe kidogo.
Jamani, mimi sijui kupanga nguo kabatini. Kwa hiyo usitafute mahali.
Sawa. Tufungua pale ambapo umeona wewe wamepapanga.
Sina. Mimi mwenzako nikitaka kutafuta nguo nafanya wa.
Tuone basi kidogo, nioneshe kwanza kabla kamera, nioneshe mimi nione panafaa.
Kamera geuza huko.
Kamera geuza huko. Kamera wewe ya geuza huko.
Faridi ageuzi. Ageuzi.
Ah, jamani nguo ambazo hazijapangwa eti hizo.
Hizi huku nguo jamani. Zipo kibao huku.
Na ndio hurudi tena hizo. Sasa hizo utazifanyeje hizo? Si ufungue duka basi uuze.
Hapana.
Labda nguo umevaa labda mwaka jana, si unaweza kurudia hata mwakani.
No, mimi sasa sinanunua shughuli za watu nguo. Lazima ninunue. Hata kama imefanana.
Kweli?
Nitanunua.
Sawa. Huku nako wapi huku?
Huko sasa unataka kwenda uani.
Sawa, tupaone tu. Tupaone. Kuna kitu kama duka. Nimeona kama pochi zimepangwa kama duka.
Katika vitu siwezagi kununua ni pochi. Kwa hiyo usiende kunizalilisha huko.
Hebu twende. Tupeleke.
Nyie dada, naombeni maji ya kunywa.
Kama imekukauka.
Naona kama leo umenikamia.
Hamna. Nilikuwa na hamu ya kuja huku ndani. Nilikuwa na hamu ya kuja ndani na hatimaye nimefika. Twende madam, tumalizie wakati maji yana. Mletee maji.
Jamani, naombeni maji kwa kweli.
Mleteni maji, mleteni maji.
Huyu kaka ataniua.
Mleteni maji.
Maisha magumu, tuna save mpaka 50.
Ndio nimeziona 50. Si unajua bana hapo hujaza kibaba. Sasa je?
Hapo maswali hapo.
Jamani, pamoja na yote Madam Chioma akimaliza ibada ni kitu muhimu kwake. Sawa? Mswala kama mnavyoona hapo yenyewe alikuwa ananiambia nikaswali kwanza, huu ni muda wa swala, lakini nikamwambia inshallah Nikimaliza tutaenda tutaswali. Na kukumbusha hapa sio dukani. Hapa ni sehemu maalum ya chumba cha Madam Chioma. Hapa ni sehemu ya viatu tu na pochi.
Na nywele, sema nywele nyingi zimeenda ku, unajua Ramadhani inaishi mwezi mzima unaacha nywele zina magundi, zinatoa harufu.
Kuo
Kwa hiyo zile nyingi zenye gundi zimeenda kusafishwa,
zimeenda kuoshwa, kusafishwa.
zikirudi hapa zikae clean.
Madam Chioma, hivi viatu vyote ni pea ngapi?
Ah, sijajua.
1 2 3 4 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 45 46 47 48 49 50 51 52 53.
Ah, acha kukuhesabu bwana. Hasa ndo vingi.
Hebu nipeni majibu jamani, wenye pea tatu huko. Hivi Madam Chioma ni mtu akikupasua. Wala mtu ana vitu vyake. Mimi binafsi nina viatu vyangu. Yaani hiyo ndo roho yangu. Alafu kuna vingine vipo tu, pengine hata nimevivaa mara moja hata sivipendi. Yaani hapa kiatu ambacho nakipenda kutoka moyoni ni kipi? Yaani kitu tu unakipenda. Yaani nataka kuja mtu akwambia nigee viatu, utagawa vyote lakini hicho utaambia subiri kwanza.
Na nishagawa viatu vingi sana mtaani.
Umegawa. Na viatu vyote vipya hivi kama havijavaliwa. Kipi ambacho unakipenda?
Sale mimi sitaki kukuongopea. Hakuna ambacho sikipendi mimi kiatu.
Sikuna kuna kuzidiana. Mimi nikuonyeshe nilichokipenda.
Kwa sababu mimi wewe labda, kwa sababu mimi nikienda kutoa hela natoa hela ndefu, kwa hiyo siwezi kuchukua kitu ambacho sikipendi.
Nitakuja kwenye bei ya kiatu. Kiatu ambacho nakipenda mimi hiki. Hiki shilingi ngapi?
Oi, da. Sale, lakini huo huko chini.
Hiki.
Hicho kiatu sasa ndo nilikinunua kwa ajili ya kuvaa na ile nguo pale.
Nguo ipi hiyo?
Ile aloniambia mbona hii picha hapa kwa shoe.
Ah, ile. Kwa hiyo mbona kama bado kipya sana? Nimeona kama 7 million au milioni 7.
Sale, hebu rudisha.
Subiri. Jamani, kamera njoo. 7 million.
Kwa nini umekipoint?
Milioni 7 hicho kiatu. Hivi ndo kampuni gani inaitwa ile?
Kila.
INC. Nataka nikione kile kiatu ambacho ulichokuwa unatunzia mashine ukakiweka kwenye sahani. Kiko wapi kile?
Ah, hiki hapa.
Kuna mtu alisema ukikijua hicho kiatu bei yake basi mtu asingekaa akaangalia.
Ah, mimi
Hii ndo kampuni gani inaitwa?
sio cha gharama.
Shilingi ngapi? Milioni ngapi hiki?
Ah, kata ifiki milioni.
Laki ngapi?
Hata laki haifiki.
Ah, shilingi ngapi?
Hichi kiatu nimenunua shilingi 60,000 huwezi kuamini.
60. Ah, kiatu cha bei
Ambacho ilibidi nikinunue kutokana na rangi ya mwenyewe.
ya nguo. Kiatu cha bei kubwa ukiachana na hichi cha milioni 7. Kipi kingine?
Sale hamna hapa kiatu cha bei rahisi. Sitakuongopa.
Hapa ni kuanzia milioni ngapi kwenda juu?
Niulize kiatu.
Hichi milioni ngapi?
Hicho nilinunua 200,000 na ngapi? Na 80.
280. Alafu unajua hivi vyenyewe kabisa OG, sio vile vya mtaa wa Kongo. Alafu unapenda viatu vya juu, haumii wala nini na unacheza navyo kabisa, uko comfortable kabisa.
Na ndo naweza.
Na ndio unaweza. He.
Sale, haya. Umemaliza?
Namalizaje kirahisi. Hichi shilingi ngapi?
Bei hapo chini.
Jamani,
175,000.
175,000. Sije mkasema sijui uongo, hii hapa inaonekana. Alafu kama na point inaonekana na mashetani.
Haya.
Bei ipo hapa.
Ah, kiatu nimekinunua hicho 450,000.
450,000. Una mchomo juu.
Siona nani.
Ukiuza vyote hiyo ni nyumba. Sasa mtu akisema baada mkioma kafulia jamani, kama ndo tuseme hayo umefulia.
Alafu leza.
Si unauza tu hizi. Unaanza maisha.
Ah, aende.
Showbiz.